Kila siku amekuwa hivi hivi tu, sijue kama ni nini.
Pole sana. Kaka Frank,
Pastor, Pastor,
sikiliza nikwambie. Unajua unajaliwa neema sana na zaidi. Na yale neema imehitaji tu wewe ujiweke wazi. Ukijiweka wazi kweli, hakuna hukumu lolote juu yako, kwa kuwa kuna yule alivyojitoa kwa ajili yako wewe, Yesu Kristo. Ila ukimwamini saizi na kujiweka wazi, ninakuahidia kweli hakuna hukumu yoyote juu ya maisha yako.
Pastor,
Yes.
kwa kweli Mwenyezi Mungu anisamehe. Mwenyezi Mungu anisamehe. Sababu nilitembea kinyume ya mapenzi yake,
Jesus Christ.
na yale yote inasababisha tamaa. Dada, dunia hii sio yetu.
Rafiki yangu hapa ndio amejisumbua kwa hii sharti ulimupa. Sijui kama tufanyeje.
Sio mimi kumupa Nyodoi. Mimi na nyinyi tuko namna moja. Mimi pia ni mfanyakazi wa Odoi.
Samahani chief.
Kwa ukweli chief, hapa mjini si wapata wa bikira, asijue kama nitafanya nini.
Umeshakuwa na pesa. Hakuna kitu ambacho kitakuja ngumu kwako. Na umeshakuwa na pesa ndugu yangu.
Basi chief, naomba unisaidie. Nilikuwa na wazo moja, nilipenda niende kijijini kuwatafuta wasichana huko.
Ni wazo nzuri sana sana.
Basi nilipendelea unisaidie nipeleke huko kijijini kwetu kamtafuta msichana.
Usijali. Kesho mapema tutaenda.
Asante, tashukuru sana.
Usiwe na mashaka na mimi.
Asante.
Rafiki, umeniacha au nibaki?
Niko hapa kwa kumsaidia tu.
Asante chief.
Basi nilipendelea ubaki niende na chife na mwenyewe na chife.
Asante, hakuna shida.
Sawa? Okay.
Kesho nitampeleka na ujiandae kwa kwako. Okay?
Asante.
Asante sana. Nashukuru sana.
Usijali. Kesho nipigie.
Asante.
Frank. Sasa hapa naona njia ni mbaya, tutapitia wapi sasa?
Ndio. Junior, usijali. Utafika tu.
Ah, mzee.
Ndio.
Okay. Rafiki yangu wewe.
Naomba twende hivi.
Twende hivi.
Ndio. Twende tu.
Samahani dada.
Mama.
Marhaba dada. Vipi? Ah, dada. Tunamuulizia mzee Songolo. Unataka kupatikana wapi?
Ukaenda tu hapa nyumba ya kule ndani utamkuta pale, ukapita hapa mbele tu.
Asante sana dada. Okay.
Asante.
Bye.
Nashukuru sana.
Bye.
Okay. Unaona.
Unaona binti wewe? Ana nyota.
Ana nyota.
Nilikueleza rafiki yangu, huko mjini wabinti wa mjini hawana nyota tena.
Nyota yake imeng'aa sana.
Unaona?
Naomba tumtafute huyu binti huyu.
Bila shaka.
Haya.
Nitakuunga mkono.
Basi twende kwanza huko kwa mzee Kongolo. Sawa.
Anita, mbona sikuoni sawa?
Mume wangu, mamangu anaumwa, mamangu anagonjwa, sina hata pesa kumnunulia vidonge.
Anita, pole sana. Na nini nitafanya juu yako?
Asante sana.
Ndiyo.
Sasa nafuata kwanza mama.
Nafuata mama.
Ndio.
Aksachi, harakisha umkute mama.
Sawa. Bye.
Pole sana mke wangu.
Asante.
Lakini harakisha.
Sawa.
Bye.
Bye.
Baby, ongea. Ulisema nikutose lines.
Baby, nina mimba.
Una mimba?
Yes.
Sawa, hakuna shaka.
Ah, baby, unajua nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana.
Sasa watakuita baba mtoto.
Hata wewe pia watakuita mama. Baby,
Yes.
sijui niseme nini, kwani nakushukuru sana.
Hapana, na mimi nakushukuru sana. Sawa baby, narudi nyumbani. Niaga mama kama sitagawia.
Umerudi haraka haraka hivyo?
Hapana baby, si unajua mama.
Sawa, nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Asante.
Asante na wewe.
Baby, najua hata nakupenda.
Yes. Kweli?
Ndio.
Baby, unajua mimi pia nakupendaka sana. Baby, Najua mimi siwezi kukusaliti hata siku moja.
Asante.
Mume wangu nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda.
Kweli?
Ndiyo.
Asante, nafurahi. Baby, mimi nakuja hapa kukushukuru.
Kunishukuru mimi?
Ndiyo. Nakushukuru sana sababu aniponesha mamangu.
Baby, ile usijaa, mama yako ndio mama yangu.
Asante sana, nafurahi.
Ndiyo.
Nakwambia siwezi kukukataa mimi kwa maisha yangu.
Hata mimi pia.
Sawa.
Karibu sana.
Nafurahi.
Yeah.
Furahi mama.
Yote
Kweli. Nafurahi.
Asante. Ah, baby, najua nini?
Yes.
Nina kitu vizuri ambaye nataka kukuletea.
Kweli.
Yes, nataka tu uyafunge macho.
Funge macho.
Ndio.
Sawa. Nafunga.
Sivyo. Ufunge. Nataka ufunge hivi kama mimi navyofunga.
Sawa, tafunga.
Yes. Nikihesabu mara tatu umefungua.
Yes.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Nifungue. Oh, baby, hakuna Ah, nanipunguza.
Mm. Mtazama yule.
Oh, baby, hapana. Hapana, baby, baby. Hapana, nafurahi.
Nafurahi kunizidi mimi.
Mm. Yes.
Ni kweli. Ah. Asante. Nataka sasa. Okay. Mpaka kule.
Sawa.
Yeah.
Karibu baba.
Asante sana mama.
Karibu tena.
Asante, nashukuru sana.
Karibu tena.
Asante mama, nashukuru sana.
Sijui kama nikusaidie na nini, kwani naona kuja yako hapa kwangu. Sijui kama ni nini.
Kwa kweli mama, mimi natoka mjini. Naikaa kwa mzee Songolo. Ndio. Mimi ndio mkulu wake.
Oh, karibu tena.
Ndio. Asante sana.
Kwa kweli sijui kama nikusaidie na nini.
Kweli mama, nilikuja tu sababu siku moja nilimwona binti wako. Alinifurahisha sana. Ndio maana kukuja kwangu hapa nilikuja kutafuta mwanamke. Na ndio maana nilipendelea nikuje kuonana na wewe.
Asante sana.
Ndio mama. Nafurahi sana.
Hata mimi pia.
Basi mama, mzee wangu amegonjwa sana. Na ndio maana nilikuja mimi mwenyewe. Ila nimchukue mwanako niende naye.
Ah, baba, ile sio shida. Hakuna noma.
Na nikienda naye huko town, mama, utafurahi sana.
Kwa ukweli babangu, hiyo ndio ilikuwa ombi yangu la kila siku. Nilikuwa nikifikiria siku moja Mungu wa mbinguni amsaidie mwanangu haende hata nje ya mji wetu huu. Lakini huyo Mungu wa huruma amesikia ombi langu.
Mama, Usijali. Najua siku moja utafurahi.
Asante baba.
Ndio. Mama, hapa sina muda mrefu, nina masiku matatu tu. Naomba nifuate kazi.
Okay baba, usijali mama. Kila kitu kitaenda sawa.
Asante sana mama. Basi mama, mimi narudia.
Asante.
Kwa kweli mama, sikukuja itakusaidia kwa ajili ya kawa.
Asante baba.
Sawa.
Asante.
Mimi narudia kwangu.
Asante baba yangu.
Asante.
Kwa kweli kila kitu yote sawa.
Asante sana.
Samani baba. Ulisema kama unawaki siku 3.
Sina muda mrefu. Siku matatu tu mimi nafuata kazi.
Kwa mimi hata leo magharibi nitakuja naye.
Sawa mama, nafurahi sana.
Asante.
Okay.
Baba, enda vizuri.
Asante.
Bye. Mimi nagusa pesa. Hii yote ni ya kwangu. Mimi Sabina. Hii mudi itanijua mimi. Kwa sasa nabadilisha mavazi, nabadilisha viatu. Kila kitu yote naenda sawa sawa. Wewe Anita, unaenda kesho.
Hoji. Hoji hapo. Hoji.
Karibu.
Wewe Fundo.
Oh.
Oh, vipi?
Habari.
Salama za kwako tu?
Kwangu poa. Ha, kwa nini mapema hivyo?
Ah, kwa kweli nielekea tukutizama.
Kunitazama?
Yes.
Kwa sasa twenda situikaa.
Okay.
Njoo rafiki, zungumza sasa.
Asante sana rafiki yangu, lakini najua kuna jambo inafika, lakini uvumilie tu. Tuna mapya katika kijiji yetu.
Kuna mapya?
Yes. Kuhusu Anita.
Anita anafanya nini?
Anita mama yake anamtafutia na mchumba mwingine. Anatoka mjini.
Unasema Anita kwangu?
Huyo huyo Anita wako. Kwa kweli rafiki yangu, na sio jambo ya Anita wala yako, lakini ni umaskini ndio chanzo ya hii kitu yote, kwa sababu anaona hauna kitu.
Acha niambia hivyo. Najua mimi ni maskini, lakini umaskini itapita.
Rafiki yangu, na hiyo umaskini utapita, lakini kwa sasa umeshamkosa Anita.
Rafiki, naomba unisaidie.
Takusaidia na nini?
Sitaki nimkose Anita katika moyoni mwangu. Ninampenda hata.
Sawa, na wazo tu moja, inabidi umuone Anita, muongee naye, ndio mwisho ya masaidizi yangu hiyo.
Asante.
Haya, ndio habari, mimi narejea nyumbani.
Ndiyo.
Kaza roho bwana.
Mimi ndio nakuita hapa. Kwani na lazima kuongea na wewe. Unajua mtoto wangu, tunaishi sisi wawili hapa. Na ndio nilikuwa nikikaa nikifikiria, wewe ndio nguzo wangu. Na wewe ndio kila kitu yangu kwa sasa. Mimi naona wa vijana wengi ya hii mwingine wanachezea watoto wa watu. Na ndio nilikuwa nikikaa kila mara namuomba Mungu, kwani mtoto wangu sikuje kuponzekana siku moja. Kijana mmoja alikuja hapa kutafuta mke. Na huyo kijana akasema mke anamtaka ndio wewe. Yeah. Siku moja ulienda kushota maji na ndio huko alikuona na kafurahi na wewe.
Mimi?
Hapana mama, mimi simfahamu. Mama, tunajua vizuri mimi na mchumba.
Mchumba gani?
Basi Fundo.
Wewe una akili wewe? He?
Mama, sasa mimi sitaki.
Funga mdomo yako. Na huyo Fundo ataenda na wewe wapi? He? Unieleze kwanza. Tangu wewe ulizaliwa umeshawahi kuona gari?
Sasa kama naona nafanya nini?
Funga mdomo yako, mimi ndio mama yako naongea na wewe. Kwa nini unatafuta kunipanda kichwani? Wewe una akili kabisa? He? Kwa nini unatafuta kunipatisha mimi haya? Kwa nini?
Mama, mimi sijui ya sijui mama, sijui.
Unaongea nini? Mimi nakwambia sema funga mdomo yako, mimi ndio naongea hapa na mimi ndio mzazi wako. Mimi ndio nitakamata maamuzi kwa ajili yako. Huyu Fundo ni nani kwangu?
Mama, si unajua kama mimi nampendaga Fundo sana. Ah.
Sikiza. Wewe wanakoloka kichwa yako. Na unajua wamama ngapi katika mji yetu wanatamani watoto wao waoane na huyu mume? Wewe una akili?
Mama, mimi siko tayari.
Hauko tayari kivipi? He? Wewe fungua macho yako vizuri. Wewe unajua vizuri kama wamama wengi wa hii mji wanatamani watoto wao waishi naye. Na kila mtu amenipa mimi heshima, kwani wanaona kama gari imesimama mbele yangu na wananipa pesa. Why? Kwa nini hivyo? Eh? Sikiza. Kwa huyo kama dina yake ni nani mimi sijui kwa sasa. Mimi nakwambia sema mtoto wangu kuwa na akili. Na ukuwe na macho ya kuona. Wenzako wengi wanakuwa na macho ya kuona mbele. Wewe unajibana tu na huyo kijana huyu hana kitu. Kwani anakuja hapa kwangu kila mara na vazi ya kupasuka. Amekuja hana hata kitu hata moja ya kuniachia mimi. He?
Mama, mimi nampenda tu.
Mimi sitaki.
Mama, mimi siwezi kumwacha.
Wewe una akili wewe? He? Una akili wewe Anita?
Kwa kweli
Anita, nilikukosea nini?
sio kosa langu. Hata mimi mwenyewe naumia.
Sasa unakuja utafuta nini? Nenda.
Samahani.
Hapana.
Fundo, samahani. Naomba nisamehe mume wangu. Mimi siwezi.
Anita, umaskini ndio unanilipa hivyo.
Samahani.
Nenda tu.
Fundo, samahani. Fundo, nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda, lakini sina pesa ya kukupa.
Sio mambo ya pesa. Fundo, please.
Anita, nakuletea.
Samahani.
Anita, nakutakia maisha mwema. Wenda mzuri.
Fundo.
Anita, unajua hapa ni town. Acha hivyo. Chukua mali.
Nataka hapa tu.
Oh, Anita, ujikute huru. Chukua mali hapo.
Anita, tumia. Tumia chakula. Niliandalia chakula kwa ajili yako.
Samahani, siwezi kutumia. Sijui kama mama ashatumia kule.
Anita, usijali kila kitu. Mama tamtumia yake. Basi naomba tumie kwanza. Sawa. Ujikute huru. Basi tumia. Stallone, niko nyumbani. Basi nakuja, usubiri kidogo.
Samahani, sasa wewe kutumia kwa nini?
Mimi nakuja. Niko nakuja. Sawa. Anita, ndio. Nakuja. Sawa.
Your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks